Sasa leo tupo kwenye maeneo hapa ya msiba wa mpendwa wetu Haitham Kim, na tunajua kifo chake kimekuwa kimegusa na watu wengi sana kutokana na kwa muda mfupi sana imetokea na ametuondoka, ametuacha hapa. Sasa hapa ni mmoja wa majirani ambaye naye anamfahamu kwa ukaribu sana kuhusiana na dada yetu hapa, jinsi walivyoishi tangia lini wamekaa huu mtaa, wanajua, wanafahamu, na leo yupo hapa kuhakikisha michango inaenda sawa na maziko yote yanaenda salama. Habari dada?
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Pole sana.
Asante, tushapoa, pole na nyie.
Shapoa. Sasa tungependa kufahamu na Watanzania kiujumla wanatamani sana kuelewa kiundani zaidi kuhusiana na maisha kiujumla aliyokuwa naishi mpendwa wao Haitham Kim, kutokana na jinsi ambavyo kwa muda mfupi sana tumepata taarifa ya kuugua.
Kwa kweli jirani yetu alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mcheshi. Kwa kweli tumejisikia vibaya sana kuondokewa na mpendwa wetu, kwa sababu na ukizingatia nani kuugua alikougua ni muda mfupi, kumetusikitisha kwa kweli. Na hivyo hapa tunaendelea na kukusanya makusanyo haya. Tunasubiria muda wa kwenda kumhifadhi ndugu yetu.
Sasa wewe unakusanya kama nani? Ni jirani au ni ndugu?
Ni jirani
Jirani mwema.
wa kama hivi ikitokea msiba kwa majirani tunakusanya kwa ajili ya kumpa pole nani ndugu yetu.
Sawa sawa. Sasa kabla hapo tunataka tufahamu, umesema alikuwa anaishi vizuri tu na majirani. Hawana muda gani huu mtaa? Na hii nyumba ameijenga au ni ndio amepanga?
Kwa kweli kuhusu nani muda gani hapo sijaelewa. Ila nani kwamba ni mpangaji, yupo kama mpangaji.
Na anaishi vizuri tu na mume wake alikuwa anaishi.
Naona wako vizuri kwa sababu hatujai kusikia shida yoyote.
Haya, sasa tunataka tufahamu, wengi wanahusisha sana na swala la ulikuwa unajua labda alikuwa anaugua kitu gani?
Kwa kweli sina uhakika ni nini anaumwa, ila tu nilichosikia kwamba amebanwa mapafu na kwamba yupo ICU. Hali yake sio nzuri, hivyo tu, sina la zaidi.
Na mchango ni kiasi gani ambao labda watu wana mwitikio kiasi gani kutoa kwenye mchango wa kwenda kumzika, kumsafirisha ndugu yake?
Mchango kwa si majirani huwa tunaanzia kuanzia 2000 na kuendelea, kwamba atakayeguswa ni 10,000, ni 20,000, ni 5,000, hivyo huwa tumwekei maximum. Kwamba ila tunachoshukuru Mungu kwa sababu ya upendo aliokuwa nao watu tunajikuta wameitika. Kila unapoenda mtu kulingana na alivyoguswa anatoa.
Ni tofauti na misiba mingine inayotokea labda mtaani.
Wanajitahidi kwa kweli.
Msiba huu kidogo watu wameitika.
Wameitika sana.
Amehuzunisha kwa kiasi kikubwa. Alikuwa anaishi sana kwa upendo na amani.
Alikuwa na upendo, alikuwa na upendo sana.
Alikuwa anajitoa pia na yeye.
Sana.
Hakuwa afujifungi ndani.
Hapana, alikuwa anajitoa.
Yaani hapa unaona hapa kote hapa ndio kwa mita yake, magengeni, dukani.
Njoo, njoo, njoo mama, njoo mama. Njoo funguke. Yaani
Kwa kweli tuseme tu ukweli, huyu dada amekuja kwa muda mfupi, lakini alikuwa ni mtu wa kupenda watoto, mtu wa kupenda watu, alikuwa alingi na wala huwezi kusema ni superstar, lakini baada ya kupata matatizo ndio wengine wakajua kwamba huyu dada ni superstar, kwa sababu alikuwa anaishi maisha kama watu wengine wa kawaida tu. Yaani ana upendo kwa kweli. Tumeumia mtaani, yani tumestuka, lakini tunamwombea Mungu ampokee kwa upendo wake, ampunguzie adhabu za kaburi. Kiukweli inauma. Mtaa umezizima kwa kuondoka huyu mdada, kwa sababu kwanza ni mdogo, alafu pili katoto kake jinsi alivyokuwa anaishi nacho, yani kama mwanamke inauma kwa kweli. Tunamwombea tu mwisho mwema. Mume wake jinsi wanavyoishi ni watu wa kucheka, wa kuongea, wa kupita wameshikana mikono, yani amepata pigo sana sana.
upendo sana kwa pamoja.
Upendo ni mkubwa. Dukani ataenda wote, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anakuja kununua kwenye genge la mamangu, yani kutwa utawakuta wako wote wanacheka, wote wanakuja kununua vitu, hawajai kuachana hata dakika 10. Labda mtu awe na dharura yake, lakini tunamwombea tu Mungu ampokee, kwa sababu ni mtu ambaye mwenye upendo na majirani. Hajai kutulingia, hajai kugombana na mtu, hajai kufanya ukorofi wowote kusema kweli. Kwa mtu mwingine superstar angekuwa ni mtu ambaye wa kulinga, hata kusalimia mtu angekuwa ananata, lakini jamani huyu dada hana hizo. Tunashukuru kwa hilo, ameondoka ndio maana yani huu msiba sio wa mume wake peke yake, ni msiba wa Familia nzima hapa, mtaa mzima. Kwa hili jambo ni la kwetu wote, sio yeye peke yake. Na tunamuomba, yani tutampa ushirikiano mpaka mwisho wa huu msiba, kwa sababu wote tumefiwa, hajafiwa yeye peke yake.
Sasa tunataka tufahamu swala la mara ya kwanza kabisa ilivyotokea kwamba hanaumwa watu wachange. Mtaa kama mtaa mlihusika kwa kiasi gani kuhusiana na kuchanga, labda kwenda kumuona hospitali, kwa sababu kuna watu huwa wanaenda kutembelea hospitali eh?
Yani ilikuwa ni jana usiku, juzi usiku tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kuchangisha mtaa mzima, kila mtu mwenye 5,000, mwenye 10,000, mwenye elfu ngapi, ili tuwakilishe kwa mme wake. Wakati tunaanza na hilo kutaka kulifanya hilo kitu, jana mchana tunapata nini habari za kustua kwamba ameshafariki, lakini zilikuwepo hizo process kwa sababu daftari tulikuwa tushaliandaa daftari kwa ajili ya kupita, lakini kutokana na kila mtu ana shughuli zake, tulikuwa tumesema lile jambo tulianzie jioni. Kabla tujalianza jioni, mchana tunapata habari ya msiba. Kwa hiyo tulikuwa tuko lazi kuchanga, sio mtaa huu, tuseme karibia Kimanga nzima tungepita kuchangisha, kwa sababu hakuna kitu kibaya ulichokifanya huyu dada mtaa.
Alikuwa na muda gani huu mtaa?
Yani ana muda mrefu sana, yani kama miezi 6 hivi, ila upendo wake ya jinsi alivyokuwa anaishi na watu, huwezi kujua kama huyu ni star. Ni mtu ambaye yani alikuwa anaishi maisha yake ya kawaida. Alikuwa halingi, hajichagui peke yake. Anajichanganya na watu. Na kila kitu, sio kwamba mtu wa kununua supermarket atanunua genge la kawaida, duka ataenda la kawaida, saluni ataenda kawaida. Superstar, lakini mwenye kujielewa na kuishi na watu.
Poleni sana.
Tunashukuru, asante.
Na mchango mpaka sasa hivi umepatikana kiasi gani?
Mpaka sasa hivi bado sijapiga mahesabu.
Afu siri ya mchango unajua?
Alafu hata hivyo huwa
Hichi kitu ambacho lazima kiendelee kwa sababu lazima watu wajitoe. Unajua ukishataja idadi mtu anajua kabisa jamani, mpaka sasa hivi imepatikana kiasi hiki kama mtaa.
Kwa sababu bado watu wanaendelea kuchanga, hatuwezi kusema.
hiyo kwa sababu bado anaendelea, hatuwezi kujua nani idadi iliyopo mpaka tuje tupate mwisho wa nani wa hesabu ndo tutapata toto kamili. Kwa sasa hivi hatuwezi kupata jibu.
Lakini watu wametoa na watu wamejitoa.
Lakini watu wanajitoa.
Kwa watu wamejitoa na wanatoa. Kwa hiyo tunaendelea kuchangisha, zikipatikana siku zote waga tunakitangaza mbele ya hadhara ya watu.
Huu mtaa unaishi vizuri sana, una maana eh? Na karibia huu mtaa wengi ni wasanii au ni watu wa kawaida?
Wasanii wapo kwa sababu na mtaa ambalo anzia maisha nani Mr Blue ni hapo mbele.
Wapo wasanii na watu wa kawaida.
Nandy mwenyewe katokea mtaa huu.
Dully Sykes pia.
Dully Sykes mwenyewe katokea hapo mbele. Kwa hiyo huu mtaa kuishi wasanii ni kitu cha kawaida.
Haya bwana, sasa tunataka tufahamu pia swala la mwisho, tunaenda kumhifadhi wapi ndugu yetu?
Ndugu yetu tunaenda kumhifadhi Kisutu. Makaburi ya Kisutu ndo atakapoenda kulala pale.
Sasa Mkimu ni Mwislamu Kristo?
Ni Muislamu. Ni Muislamu.
Na tunataka tufahamu taratibu bana, labda mnafahamu labda kuhusiana na swala la mtoto sasa hivi itakuwaje, au hiyo ni swala la kifamilia?
Hilo ni swala la kifamilia.
Hilo ni jambo la kifamilia na hilo jambo linatakiwa uulize familia.
Hatuwezi kulijua.
Sisi ni majirani, hatuwezi kujibu hilo swali.
Si ni majirani tu.
Sisi tunajua ni jirani yetu, anaenda kuhifadhiwa, anaenda kuombewa kwa ajili ya mazishi, basi hayo mengine ni mambo ya kifamilia.
Mnawaambiaje labda watu wasanii ambao labda huwa wakihamia kwenye mitaa ya watu wanakuwa labda wanajisikia hawataki kuishi watu vizuri, mpaka mwisho wa siku unakuta labda kuna matatizo, ndipo unakuwa watu wanaanza kuona mizozo mizozo ya pale na pale, na watu hawajitoki kwa kiasi kikubwa, tofauti na msiba huo.
Cha muhimu kuishi na watu vizuri, cheka na watu, cheka
Tunachoomba tu wajitahidi, wakifika mazingira tofauti wajaribu kujishirikisha na wale majirani wa yale maeneo na kuonyesha ushirikiano na kwamba asionyeshe yeye ni mtu wa tofauti.
na upendo. Yaani usijione star sana wakati kuna mwisho.
Kwamba ukishakaa wewe jichanganye, ona ni mtu wa kawaida, jichanganye na watu leo wakuta mazingira yale, basi ndio hivyo inapendeza. Ndio kama hivi alio yaishi mwenzetu Haitham. Hatimaye leo tumemkumbatia kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa watu.
Amejitoa.
Kwa hiyo tunawasihi wawe wasipende kujitenga, ajione yeye bora.
Kwa wasilinge, wasiwe watu wa kufunga vioo kwenye magari, wajichanganye.
Haya, na hii tetesi ambayo inasemekana kwamba labda uvutaji wa shisha kwa sana,
Hilo kwa kweli hatulifahamu.
Hatujui kwa kweli, si tunachojua tu amefariki kwa ugonjwa wa mapafu, ndio hicho kilichokuwa kinamsumbua, lakini mengi zaidi hatuyajui.
Sisi tunajua ni mtu ambaye amefariki basi, lakini ya mambo ya shisha hapana.
Hatuyajui.
Kwa sababu hatujawahi kumuona, kwa hiyo hatuwezi kuliongea kitu ambacho hatujawahi kuona.
anavuta shisha.
Hatujawahi kumuona hata siku moja yule dada anapita na shisha ya mkono wala ya mtungi, hatujawahi kumuona. Kwa hiyo hatuwezi kuongelea hilo swala.
Haya bwana, tumuombee bwana.
Amina.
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 Shukrani sana.